Majamaa, mimi niombe ni Bulanda. So kuna mjeste fulani anajulikana kama Cyprian Nyakundi. So man man ako influence kubwa sana wapi pale kwa X sana sana. Alafu man man kwa maandamano ilifanyika pale TZ alichangia sana kupush hiyo maandamano. Wewe unasikia gava ya TZ ishatoa order. Mahali umse atapatikana ni shoot to kill. Kwanza sana sana akiingia area fulani inajulikana kama TZ. Aikanyaga tu huko man man wana manyuria. Hiyo ndio order imetoka. Mimi nakwambia ni Bulanda aje.
My people, hii ni breaking news gani inanifikia ati Cyprian Nyakundi na Nelson Amenya wamewekewa order ya shoot to kill? Nataka muangalie hii tweet hapa. These are our Kenyan whistleblowers huko X. We get intels from these men who. Hapa mkikanyaga mtakuwa mmekanyaga waya ya stima. Hey! Tanzanian government. Yani hiyo damu yenye mmemwaga Tanzania ya watu more than 20,000 haijatosha, mnataka ya hawa wawili. Hii nayo mkikanyaga, Wakenya hatuwezi kubali. Wacha tu tukwambie ukweli. Yaani fagieni kwenu, lakini msikuje mpaka huku. Yaani fagia kwenu. Okay? Aluta.
Majamaa, hii ni fun fact. Unajua just wengi wajui hiyo maandamano inafanyika huko TZ iliplaniwa hapa Kenya na mjeste fulani anajulikana kama Nyakundi. Nyakundi alienda pale kwa X akachocha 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 akiambia jamani aje hiyo siku ya elections wasipige kura, wasipige protest. Wewe jua imefanyika. Bulanda.
Tanzania's intelligence service has allegedly placed a Kenyan blogger and a Kenyan whistleblower on a death list. A leaked memo stamped top secret, eyes only, now making rounds on X, allegedly carries a direct shoot-to-kill order, no arrest, no trial. The message: if they ever step into Tanzania, execute on sight. And today, East Africa is asking, how far will a regime go to silence its critics?
Kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vya Zanzibar vimejipanga vyema kulinda nchi yetu.
Sisi eti polisi, sisi tumejipanga. Sisi wewe sikiliza, hata wananchi wamejipanga kama ulivyojipanga hapo. Kumbuka kuna wanajeshi uliowafukuza kazi, kuna migambo, kuna JKT waliotoka ndani. Yaani, utajua ujui.
Dar es Salaam, November 9th, 2025, a verified X account under the name Art Boyd Galaga claimed to be a disavowed TISS agent posted this chilling line, quote, Cyprian Nyakundi na mtu anaitwa Nelson Amenya mmeingia kwenye rada ya TISS, mkikanyaga tu Tanzania kuna oda ya shoot to kill.
Serikali ambayo inaongozwa na Rais Samia imeweza kupeana orders kuwa huyu jamaa ambaye nimempost hapa anaitwa Cyprian Nyakundi. Cyprian Nyakundi by the way amekuwa ni mtu anapush demonstration yenye imefanyika Tanzania, watu kuuawa nini, amekuwa ni mtu wa kwanza kufanya research na kuweza kusaidia Watanzania ili waweze kupata usaidizi. Sasa hivi huyu jamaa amewekewa wanted, yani akionekana amekanyaga ardhi ya Tanzania, polisi yoyote amepewa ruhusa ya kumpiga risasi, kumwangusha aweze kukufa. But mimi naweza nikakwambia mama, kila siku nakwambia umefura sana na madaraka. Kila muda nakwambia umefura sana na madaraka. But kama Bashir aliondolewa akiwa madarakani, we ni nani? Anyway, try na ndio utajua sisi wa Kenya ni wazimu kushinda wewe. Wewe unajua unajibandika wazimu, utajua sisi ni mawazimu ambao hatubandiki, tulizaliwa kama mawazimu wa wachokoraji wa akili. Uliza rais wa Kenya atakwambia wa Kenya ni akina nani. Anyway, huyu mpumbavu amemwekea wanted na amesema akuwe shoot aside. Yeah.
Sasa jana ikasikika ya kwamba huyu mama Suluhisho wa mkoa wa 48 kajitokeza ya kudai ya kwamba kuna jamaa, kuna kiumbe dhaifu kutoka nchi ya Kenya kwa jina la Cyprian Nyakundi, kwamba huyu kiumbe ndiye ambaye anachochea ghasia na machafuko katika nchi ya Tanzania. Ila wacha niseme ya kwamba huo ni urongo mwanangu, huo ni urongo. Wewe mama Suluhisho, wewe wajua kile ambacho ulichokifanya katika ile nchi yako, na manake watoto wako wamekukana, Wakasema ya kwamba afadhali wakae wakiwa mayatima kuliko kukaa na mama wa kambo. Sasa wewe usitaje Mkenya kwa ghasia na vurugu zako kule. Usitaje Mkenya, manake ukitaja Mkenya adhabu inakuja. Adhabu itakuja na itakuja ile mbaya zaidi. Wewe ukavuruga watu wako kwa uongozi mbaya, uongozi wa unyonyadamu, uongozi udhaifu. Ila wataka kusema na nyinyi, kuna wale ambao wale watu mashuhuri katika wametoroka katika nchi yao ya Tanzania, wamekuja kujificha katika nchi ya Kenya. Nye kaeni tu, mwafikiri huku ndio mko kuna usalama, kaeni tu hapo, ila tutawakujia, ila tutawakujia. Na hiyo umaarufu wenu, nendeni kwenu kule mkasoti mambo yenu, sio kuja kujificha huku kule Mombasa. Msijifiche kule Mombasa, manake tunajua mpo, tunajua mpo, na hata viongozi wa Tanzania tunajua mpo. Mrudi kwenu kule mkasoti ishu zenu, msije kujificha hapa after mmevuruga huko nchi yenu, mwakuja kujificha Kenya. Mkuwe na nidhamu.
Ninafaa kuwa likizo huku Ujerumani, sifanyi kazi, lakini kwa siku 3 ama 2 zilizopita nimechukua wakati huo kuongea na Watanzania wengi. Wengi wamenitumia, mamia ya watu wamenitumia picha ama video wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hata nimezungumza na wenzangu wanahabari wa Bongo ambao pia wana mengi ya kusema, lakini hawawezi. Na itachukua labda wiki nyingine moja ama mbili, mimi na wenzangu tukifanya kile tunaita verification geolocation, tuhakikishe kwamba ripoti yetu ya CNN iko sahihi na dunia inajua kilichotendeka kwa ukweli. Asanteni sana kwa usaidizi wenu.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu. Walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu.
Here in Tanzania. So guys, I'm going to Zanzibar, but nitawawekea kwa vlog. Don't worry, I'm with you.
Dada, wanyelekea wapi kwanza?
Yes. Naenda Zanzibar, Tanzania.
Aya, wekelea virago chini kwanza. Kitu cha kwanza leo wapakua mapaja nini?
Yes. Kwa mapaja zin.
Jinsi ulivyovaa.
Oh, sorry. I'm sorry.
Sisi ni nchi ambayo tuna heshima na taadima, ujue hilo kwanza.
I'm sorry, sir.
Wabeba nini humo ndani?
Hakuna, it's just some tools za kutumia kwa swimming, kwa beach nikienda Zanzibar.
Hii yote madam, waenda kufanya nini?
My Lord, I wonder.
Baby oil ni ya ku
Waenda kufanya nini madam? Wambeba manjano homa, yellow fever yani.
gani ndio nini?
Toba mkubwa, si udada ndio huyo ambaye tunamtafuta huku Tanzania?
Hey.
Aje hadi.
Mkubwa huyu dada huyu.
Aje. Huyo wani huyu ni yellow yellow, inaitwa aje kwa Kiswahili? Yellow yellow. Manjano manjano. Na uoni mimi ni mnyeusi tititi. Eh? Mimi ni nyeusi tititi kama utosi ya Butita yawa. Hii ni kama kucompare Churchill na nani? Peter Kenneth. Ama uoni unamfananisha Ntanzola na Shiti? Huyu si mimi. Huwezi kuwa mimi.
Hawa watu wote umetoka kutaja wote, sisi hatuwajui.
Acha nikuulize.
Wewe watu ona sisi wasenge.
Acha tu niwaulize. Mimi naweza kuwa hater na mimi number one fan. Nasikizanga power power na isiwa power kila asubuhi kabla sijaamka, kabla jogoo hajawika. Unakuwaje hater? Hadi najua Simba Dangote. Na msupporting hadi najua Ommy Dimpoz. Niambie aje nakuwa hater aje ati nachokoza aje? Lakini alifanya vibaya.
Anachokoza nchi yenu hivi, huyu anafaa kushikwa.
Mkubwa, naomba nimchukulie hatua.
Huyu anafaa
Dada, huu dada anaona katwafanya utani na zile skiti zao za kupendeza za Kenya zile.
Sasa utani aje yawa boss.
Ha. Leta pingu kwanza.
Ngoja, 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 hata before ulete pingu, sasa ndakuwaje mtu mbaya na nimwanunulia mpaka dakika msaidizi.
We ngoja kwanza, wataka kunywa sumu wewe?
Ah, si sumu, nikunywe uone.
Ngoja kwanza sumu.
Si sumu, dakika nini msaidizi inakuwaje sumu yawa?
Kinywaji cha Nairobi.
Kitu cha kwanza hii huu mtie mbaroni. Leta pingu ndu.
Sasa mbaroni aje? Sasa lakini pia ni watu wabaya. Mnafungiaje nchi jirani chandarua kazi? Huh?
Sasa chandoro wa kazi ndio gani ndugu yangu wewe?
Network, nilikuwa ndani hamtajua hiyo network. Mnawafungiaje kazi na nini network aje? Mnataka waone aje? Tanganyika yao, justice for Tanganyika.
Mkubwa, tumweke ndani huyu.
Leta pingu. Huyu anasema justice nini huyu? Ati
Justice.
Kwanza chukue virago mkubwa, kwani
tuende ndani. Si wataka kuanza uendi wapi unajua?
Siendi. Siendi. Siendi, siendi. Hii ni vitu mbaya ila lakini siniwaambie, simniache tu niende yawa, sina lawyer. Kwetu ni kubaya, sina lawyer. Niache tu niende tafadhali. Please. Please. Asante.
Wacha
kangelala ndani huyu leo.
Na mnaweza niachia hizi tafadhali?
kaende.
Asante, sitawahi rudi.
Lakini kanka vizuri.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.